Live hupo nami Raymond Nyamwihura, karibu sana. Baadhi ya wananchi wa kata ya Mpera Tabora waanza kurejea katika makazi yao baada ya maji ya mafuriko kuanza kupungua.
Ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, lakini mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji.
Wizara ya Maji yatoa siku 60 kwa mamlaka ya maji Mwanza iwafikie wananchi wilayani Misungwi. Na mamilioni ya wafanyakazi Ufaransa watishia kugoma na kuandamana wakipinga mageuzi ya mfumo wa pensheni. Karibu sana, tuanzie kule mkoani Tabora tukitaarifiwa kwamba wakazi wa eneo la Freemason katika kata ya Mpera manispaa ya Tabora wameanza kurejea katika makazi yao. Hii ni baada ya maji ya mafuriko kuendelea kupungua katika maeneo yao. Juma Kapipi amefika mapema hii leo.
Naam, hapa ni kata ya Mpera manispaa ya Tabora, eneo maarufu kwa jina la Freemason ambao lilikumbwa na maji mengi yaliyotokana na mvua kubwa ambayo ilionyesha usiku wa juzi kuamkia jana, na pengine kuwa tishio kubwa huenda ikawa likasababisha mafuriko. Watu walitoka ndani ya nyumba zao baada ya maji kufurika kwa wingi na kuja kuweka makazi hapa barabarani. Tumekuta jitihada kadhaa ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali kuhakikisha kwamba eneo hili sasa linabaki kuwa salama. Wamekata barabara na kutengeneza madaraja au makaravati kuhakikisha kwamba maji yaliyokuwa yametuama upande wangu huu wa kushoto ili yaweze kwenda upande wa kulia na eneo hili liendelee kuwa salama. Lakini pia tumekuta kuna majibizano kati ya wananchi waathiriwa wa janga hili na baadhi ya viongozi wa serikali waliokuja kutembelea eneo hili kuja kujua hali za watu waliokumbwa na janga hili. Wamekuwa wakivutana hapa na pale, lakini suluhisho kubwa, serikali bado inaendelea kulitengeneza eneo hili kuhakikisha kwamba watu wa eneo hili wataishi kwa usalama na amani. Lakini pia bado kuna jitihada kadhaa ambazo zinahitajika kwa kiwango kikubwa, si kwa serikali peke yake, lakini hata wananchi wenyewe wahakikishe kwamba eneo hili hata kama wataendelea kukaa, lakini waendelee kukaa katika hali ya kuwa na salama na amani. Ikumbukwe wazi tu kwamba mvua hiyo iliyokuwa imenyesha usiku wa juzi kuamkia jana ilianza majira ya saa 7 kuelekea mpaka saa 8 hivi, na maji yakasababisha kujaa kwa wingi kwenye nyumba hizi ambazo zinazoonekana na pembeni, kiasi kwamba kulikuwa kuna hasara kubwa ambayo ilikuwa imejitokeza, ingawa mpaka sasa serikali bado haijatoa tathmini halisi ya hasara ambayo iliyokuwa imejitokeza. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Tuelekee huko Dodoma ambapo zaidi ya wanafunzi 700,000 sawa na asilimia 92.2 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwakani, ambapo kati yao wavulana ni 335,513 sawa na asilimia 47.8, huku wasichana wakiwa ni 365,525 sawa na asilimia 52.1. Hayo yamebainishwa na waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo wakati akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo jijini Dodoma. Taarifa zaidi juu ya kuchaguliwa kwa wanafunzi hao tutakujulisha katika vipindi vyetu vya habari vinavyofuata hapo baadaye. Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mahmoud Thabit Kombo amesema serikali itaendelea kuthamini mchango wa wadau wa sekta ya utalii kwani una maana kubwa katika ukuaji wa pato la taifa. Ameeleza hayo baada ya kukabidhi tuzo na vyeti vya shukrani kwa wadau wa utalii takriban 20 katika hafla maalum ya kuwapa zawadi hizo. Ali Isa alikuwepo katika hafla hiyo.
Sekta ya utalii imekuwa na mchango mkubwa kwa pato la taifa, ambapo asilimia 27 ya pato hilo hutokana na utalii, huku idadi ya watalii wanaoingia Zanzibar ikizidi kuongezeka hadi kufikia watalii 520,000 mwishoni mwa mwaka jana.
Namba 2 kwa sasa hivi.
Kutokana na umuhimu wa utalii visiwani Zanzibar, serikali kupitia Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale inaamua kutoa zawadi kwa wadau wa utalii ili kujenga ukaribu na wadau hao na kuimarisha sekta ya utalii visiwani humo.
Hawa watu wanafanya kazi kubwa. 30% ya GDP per capita yetu kwa takwimu za BOT ni milioni 476 dola. Ukizigeuza hizo ni trilioni 1 kirahisi. Ndio hawa watu wanaleta kwenye uchumi wetu, hawa waliokuja leo hapa.
Baadhi ya wadau hao waliopata tuzo ya utalii Wakaeleza jinsi watakavyoendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha idadi ya watalii inaongezeka nchini.
Huwezi ukawa na utalii bila kuwa na usafiri wa anga. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa partners wetu, tuko karibu sana na Kamisheni ya Utalii Zanzibar, tuko karibu sana na wizara kama ulivyomsikia Mheshimiwa Waziri, na amezungumza kila mara kuhusu Air Tanzania, na ni kwa sababu tu anajua kwamba Air Tanzania ni sehemu ya kukuza utalii kwa nchi yetu yote ya Tanzania.
Ziko changamoto alhamdulillah, lakini tumejitahidi. Kama mwaka jana ulimuona hatukupata tuzo, tumepata runners up tu, lakini mwaka huu alhamdulillah tumepata tuzo ya mwanzo na za pili alhamdulillah, pamoja na ya tatu ambayo ni best conference ambayo ni Minister's Choice. Tunashukuru kwa mashirikiano kwa watu wote alhamdulillah.
Shughuli tunazozifanya zinaonekana, imetupa moyo kwamba tuwe na juhudi zaidi ya kuhakikisha kwamba tunakuza suala la utalii, lakini pia tunahifadhi mazingira bila kusahau maendeleo ya jamii.
Tuzo hizo zinatolewa ikiwa ni mkakati wa serikali wa kuweza kufikia idadi ya watalii 600,000 ifikapo mwakani na kuiongezea thamani sekta ya utalii kwa kuweza kuwanufaisha wananchi ili kufikia azma ya serikali ya utalii kwa wote. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Wizara ya Maji imetoa siku 60 kwa mamlaka ya maji mkoani Mwanza MWAUWASA kuziunganishia maji zaidi ya kaya 1400 kwenye vijiji vinavyopitiwa na miradi ya maji ukiwemo mradi wa maji wa Nyahiti uliopo wilayani Misungwi. Agizo hilo limetolewa huko mkoani Mwanza na naibu waziri wa maji Jumaa Aweso baada ya kukagua mradi huo na kubaini idadi kubwa ya kaya zinazozunguka mradi hazina huduma ya maji safi na salama. Innocent Alois anatueleza zaidi.
Ni takribani miezi mitatu tangu kukamilika kwa mradi wa maji Nyahiti uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 12.
Chanzo hiki cha maji katika eneo hili la Nyahiti kina uwezo wa kutoa lita milioni 4,500,000. Mahitaji ya maji katika mji wa Misungwi ni lita milioni 3,900,000.
Wakati wakazi wa mji wa Misungwi wakinufaika na mradi huo, baadhi ya vijiji vinavyopitiwa na mradi huo vinaendelea kulinda miundombinu vikisubiri huruma ya wakubwa ili waondokane na adha ya maji.
Yaani masuha bado.
Mpaka muamka saa 9 za usiku ndio mnapata maji.
Ni maji ya kuchota kwenye kisima ambacho sio kisima salama.
Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso ni kama amesikia kilio cha wazalendo hawa, anafanya ziara kwenye mradi huo.
Ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo kubwa na la msingi ambalo nataka niwasisitize. Ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, lakini mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji.
Lakini suala la wanaozunguka mradi huo kukosa huduma za maji safi na salama, Jumaa Aweso anatoa maelekezo kwa mamlaka ya maji mkoani hapa MWAUWASA.
Tumepata fedha zingine ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia. Nataka niwaagize hawa watu wa MWAUWASA wahakikishe kwamba wanamalizia connection za kaya zaidi ya 1400, na ili jambo walifanya haraka ndani ya miezi miwili mpaka Januari wamekamilisha. Wananchi hawa ambao bado hawajapata kuconnectiwa na maji waweze kuunganishiwa maji, waweze kupata maji.
Mradi wa maji Nyahiti wilayani Misungwi una uwezo wa kuhudumia watu zaidi ya 64,000, lakini hadi sasa unawanufaisha watu 2158 pekee. Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Mamilioni ya wafanyakazi nchini Ufaransa wametishia kuingia katika mgomo na kufanya maandamano makubwa ya kitaifa leo ya kupinga mageuzi ya mfumo wa utoaji pensheni unaodaiwa hautatoa haki kwa wafanyakazi. Wafanyakazi katika maeneo ya shule, sekta ya usafiri wataungana na askari, wanasheria, wafanyakazi wa hospitali pamoja na wa viwanja vya ndege na kufanya maandamano hayo. Imeripotiwa kuwa mamlaka nchini Ufaransa zina haha kuuzima mgomo huo unaotarajiwa kuathiri huduma mbalimbali za kijamii zikiwemo safari za treni za kasi na za ndege pamoja na kufungwa kwa shule na hospitali nyingi. Mgomo huo mkubwa nchini Ufaransa umepewa baraka zote na vyama vya wafanyakazi na huenda ukautia doa utawala wa Rais Emmanuel Macron. Wizara ya mambo ya ndani imesema inatambua mpango wa uwepo wa mgomo huo unaweza kuzua vurugu na hivyo imewatahadharisha waandamanaji wachukue tahadhari, la sivyo watakamatwa. Mwaka 1995 Ufaransa ilikumbwa na mgomo mkubwa dhidi ya mageuzi ya mfumo wa utoaji pensheni ulioathiri huduma za usafiri kwa wiki tatu.
Zaidi ya watoto 260,000 walio chini ya umri wa miaka 5 wanatarajiwa kupatiwa matone ya vitamin A, vidonge vya minyoo na kufanyiwa tathmini ya hali ya lishe katika vituo vyote vinavyotoa huduma za afya visiwani Zanzibar ili kuwakinga watoto na athari za magonjwa sugu ikiwamo utapia mlo. Zoezi hilo limeanza leo na linatarajiwa kuendelea hadi mwishoni mwa mwezi huu. Taarifa hiyo tutakujulisha zaidi hapo baadaye. Changamoto ya kipindi kirefu ya ubovu wa barabara ya Muheza Amani yenye urefu wa kilomita 40 imeanza kupatiwa ufumbuzi, na hii ni baada ya serikali kumkabidhi mkandarasi barabara hiyo kwa ajili ya kuanza ujenzi wake. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Barabara hiyo ya Muheza Amani imekabidhiwa kwa mkandarasi tayari kwa kuanza ujenzi wa kilomita 7 ambao utagharimu shilingi bilioni 9, wakati serikali ikiendelea na mchakato wa kutafuta fedha nyingine kwa ajili ya eneo lililobakia.
Mkataba wa ujenzi barabara hii ulitiwa saini tarehe 23 Oktoba 2019 na mradi huu unatakiwa ukamilike ndani ya miezi 8. Kampuni ambayo itajengwa ni George Engineering Corporation ya China. Ilishinda zabuni ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 9 47 milioni 972,569 na senti 89 pamoja na kodi zote isipokuwa kodi la ongezeko la thamani.
Mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu amesema kuwa barabara hiyo itasaidia kufungua uchumi wa wananchi wa Muheza, huku mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela akisisitiza suala la matumizi bora ya ardhi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea mkandarasi huyu kwa sababu barabara hii ni muhimu sana kwetu sisi. Uchumi mkubwa wa Muheza unatoka Amani, kwenye milima ya Amani. Kule kuna viungo, kule kuna zao la chai, kule kuna hivi viungo vyote ambavyo unavitaja.
Barabara ya lami inayofunguka, mtashangaa tutakuwa na wageni wengi wanakuja kununua ardhi. Wajibu wetu na nyinyi viongozi wa vijiji mliochaguliwa leo na wa vitongoji, kama mna maeneo ya vijiji msiyauze, lazima mwashirikishe wananchi wote wafanye uamuzi wa pamoja.
Baadhi ya wananchi wakazungumzia hatua hiyo ya serikali ya kujenga barabara hiyo.
Kwa hii awamu ya tano kufanya kitu kama hichi ni ndoto kabisa. Ni barabara ambayo ilitesa watu kwa miaka mingi, wengine imepoteza hata maisha ya watu.
Kwa mfano leo mimi nimetoka saa 10 nyumbani, nimefika Muheza saa 4 kasorobo. Kwa hiyo natumaini changamoto kama lami itapatikana, tutakuwa katika labda robo saa tu au saa moja kasorobo tutakuwa tuko Muheza.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imeshaanza utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Rais Dr. John Magufuli ya kujenga barabara ya Mang'ombe Mloganzala Magetini hadi Kona 4 kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 1.2 iliyopo wilayani Mbogwe mkoani Geita. Ujenzi huo unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi milioni 480 kama anavyotueleza Esther Sumira.
Utekelezaji wa ujenzi wa barabara hiyo ulianza siku chache tu baada ya agizo hilo kutolewa na Rais Magufuli. Na hapa naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano amefika wilayani Mbogwe kuona maendeleo ya ujenzi wa barabara hiyo.
Tumie nafasi hii kuhakikisha tu wananchi ile kiu yao ya barabara hii kujengwa kiwango cha lami kilomita 1.2 itakamilishwa mapema sana. Mkandarasi kwa mujibu wa mkataba anatakiwa afanye kazi kwa miezi 6, lakini amehakikisha kwamba atamaliza kazi hii kabla ya muda huo wa mkataba.
Mradi huo wa barabara unatekelezwa na mkandarasi B4N kutoka wilayani Kahama na kuahidi kukamilisha ujenzi huo ndani ya miezi 3.
Udongo uliopo huu tutauimarisha. Baada ya hapo tutakuja tabaka la pili ambayo itakuwa ni subbase. Tutaweka molam unene wa milimita 150. Alafu baada ya hapo tutakuja base course ambayo tutaistabilize kwa ajili ya kuweka G60 ili iweze kuwa imara zaidi.
Lakini pia kufuatilia hizi pesa kwamba pesa inayotoka ni sawasawa na kile ambacho kinajengwa, pasiwe na ufujaji wa pesa.
Kwanza, wakati mvua zinapokuwa zinanyesha tunashindwa kusafiri vizuri, lakini pia tunashindwa kusafirisha hata mazao yetu kwa sababu ya mvua kunyesha.
Awali naibu waziri alipokea taarifa juu ya hali ya barabara wilayani Mbogwe, ambapo viongozi wa wilaya hiyo waliomba Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kusaidia fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara zinazounganisha wilaya hiyo na mikoa jirani ili kupata urahisi wa usafiri.
Kwa maana ya kwamba unatoka Geita unaenda Tabora, unaenda Katavi, unaenda Kigoma, hatuna.
Mpaka tuzunguke kwenda Kahama, tukaende mpaka huko Nzega, tukaende Tabora huko kwa njia ndefu, lakini hii hapa ni shortcut.
Esther Sumira, Azam News.
Taarifa hiyo kutoka Geita inatupeleka katika mapumziko mafupi, usiondoke. Karibu sana katika Adhuhuri Live. Muda huu tukaangalia utabiri wa hali ya hewa na Rajabu Mbogo.
Naam, habari ya mchana na nikukaribisha katika dakika chache kupata utabiri wa hali ya hewa ambapo leo ile tafsiri ya msimu wa mvua imeonekana, kwani hali inayotarajiwa katika maeneo yote ya nchi ni mvua, na mvua hii inaambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kaskazini, Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara, hususan katika eneo la Babati. Hivyo matarajio ya eneo hilo ni kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua, huku katika jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi, na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 tu, na maeneo mengine yote yanatarajiwa kuwa na mvua, huku kutarajiwa kuwa na mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika ukanda wa ziwa Victoria pamoja na mikoa ya magharibi. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na eneo la Songea kunatarajiwa vile vile kuwa na mvua. Mvua nyepesi inatarajiwa katika mikoa mitatu tu ambayo ni Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro. Pamoja na kwamba kuna mvua, lakini kiwango cha joto katika jiji la Dar es Salaam bado ni kikubwa, nyuzi joto 32, na ukanda wote huu wa pwani unatarajiwa kuwa na kiwango cha juu cha joto ambacho ni nyuzi joto kuanzia 30 hadi 32, na katika mkoa wa Morogoro nyuzi joto 31, Mtwara nyuzi joto 31, na katika eneo la Sumbawanga nyuzi joto 25 ndio kiwango cha juu cha joto. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa. Tukutane tena katika kipindi cha Alasiri Lounge kuweza kufahamisha mengi zaidi yanayohusiana na hali ya hewa. Nikutakie mchana mwema.
Baada ya utabiri huo wa hali ya hewa, tuangalie taarifa hii ya kampuni ya simu ya Huawei ya China ambayo imeiomba mahakama huko nchini Marekani kuondoa marufuku ambayo inazuia ununuzi wa vifaa vya kampuni hiyo. Uamuzi huo umekuja baada ya tume ya mawasiliano ya shirikisho la Marekani kuweka marufuku kutumia mfuko wa serikali kununua vifaa vya Huawei kwa ajili ya kufunga mawasiliano katika maeneo ya vijijini.
Shenzhen, China, watendaji wa kampuni ya Huawei wakiingia ukumbini kuzungumza na wanahabari ambao wameitikia wito huu, lengo likiwa ni kutoa ufafanuzi juu ya kusudio la kampuni ya Huawei kutaka kwenda mahakamani.
Tume ya mawasiliano ya shirikisho la Marekani inadai kuwa kampuni ya Huawei inatishia usalama, lakini mwenyekiti wa tume hiyo Ajit Pai hajatoa vithibitisho. Hivi ndio inaonekana siku hizi Huawei ni kampuni ya China, labda itakuwa ndio hilo tu.
Akitoa ufafanuzi zaidi, mwanasheria huyo wa kampuni ya Huawei amedai kuwa kampeni ya Marekani dhidi ya Huawei inachochewa na hofu huko Washington kwamba kampuni hiyo ni tishio la usalama wa taifa.
Asubuhi ya leo kampuni ya Huawei imefungua kesi ikiomba mahakama kuondoa marufuku iliyowekwa na tume ya mawasiliano nchini Marekani.
Hali hii imekuja wakati Huawei ikiongoza kwa uuzaji wa vifaa vya mitandao ya simu na mmoja wa watengenezaji wa simu za juu, smartphone.
Ni taarifa yake Jamal Hashim ambayo inatupa fursa ya kwenda katika viwanja vya michezo, na leo hii mwenyeji wetu ni Ahmed Ali, atatueleza makubwa alionayo katika michezo. Karibu sana Ahmed.
Asante ndugu yangu, mambo vipi?
Uko vizuri eh?
Kwema.
Uwanjani wako hivi sasa.
Asante sana. Kikubwa leo kwenye michezo ni CECAFA Senior Challenge Cup ambapo leo hii benchi la ufundi la Taifa Stars limetangaza orodha ya mwisho ya wachezaji 22 ambao watakwenda kule Uganda kushiriki michuano hiyo.
Ndio.
Kumbuka awali waliitwa wachezaji 32.
Ndio.
Baada ya mchujo wamebaki wachezaji 22, hao ndio ambao watakwenda kule Uganda. Lakini katika ambao wameachwa ni pamoja na mlinda mlango Juma Kaseja, naye hayumo kwenye kikosi, na taarifa ambazo nimezipata ni kwamba ameumia mguu, kwa hiyo ameondolewa.
Okay. Kwenye kikosi.
Kwa hiyo makipa watatu yuko Aishi Manula, Metacha Mnata pamoja na David Kisu.
Oh, sawa.
Kwa nyingine ni uwanja wa Bunju umeshakamilika, unaendelea bado na matengenezo. Sasa Jumamosi hii kwa maana kesho kutwa Simba, uongozi wa Simba umewaalika mashabiki kwenda pale Bunju kuwakabidhi uwanja wao.
Kesho kutwa ya.
Wakati huo bado ukiendelea kufanyiwa marekebisho na matengenezo, na huo sio uzinduzi rasmi.
Aha.
Uzinduzi rasmi utafanyika Januari. Huu ni kuwakabidhi mashabiki kuona nini ambacho kinaendelea.
Wenye timu yao.
Hebu tukamsikilize afisa habari wa Simba Haji Manara.
Wana Simba, hatimaye yametimia siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 12 asubuhi saa 2, wanachama wa Simba mnakwenda kuonyeshwa kiwanja chenu. Kiwanja chenu, mali yenu tayari kishakamilika kwa kiwango kikubwa. Kwa wanachama wa Simba siku hiyo mnakwenda kuonyeshwa na mwenyekiti, kaimu mwenyekiti Mwina Kaduguda uwanja wenu.
Huko Ulaya Arsenal unamtazama Patrick Vieira kama mtu sahihi wa kwenda kuinoa timu hiyo akirithi mikoba ya Unai Emery. Kuna makocha wengi wanatajwa akiwemo Brendan Rodgers, Mikel Arteta, Nuno Espirito Santo, Massimiliano Allegri, lakini bodi ya uongozi wa Arsenal unamuona Patrick Vieira kama ni mtu sahihi kweli kweli wa kuchukua mikoba hiyo.
Emery. Vieira.
Tunamkumbuka legendari huyu wakati huo Arsenal ile Invisible, alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliunda Arsenal ngumu na yes, kwa miaka mitatu, na alianza kazi yake ya ukocha akiwa na New York City FC mwaka 2016, baadaye akatimkia Nice Ufaransa.
Akishika pale kitambaa cha captain pale.
Msimu wa kwanza akamaliza nafasi ya 7. Msimu huu mpaka muda huu yuko nafasi ya 14 akiwa na Nice. Sasa sijajua kwa sababu inaonekana kama Nice hali ni ngumu, sijui Huku Arsenal itakuwaje?
Kwa sababu amezungumzia Vieira na Arsenal kule England, tumalizie na michezo iliyochezwa.
Yes, michezo iliyochezwa jana kwa mara ya kwanza Mourinho amechezea kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa United.
2-1
Alikuwa anarejea kwa mara ya kwanza United na akiwa na timu yake mpya anachezea kichapo cha goli 2-1, magoli ya Man U yakifungwa na Rashford yote mawili, wakati goli la Spurs likifungwa na Dele Alli.
Dele Alli.
Liverpool wenyewe wamezidi kutakata wakimtiga mtu goli 5-4.
Wamepania
Ni Merseyside Derby na ushindi mnono kweli kweli, na wanafikisha alama 43 akimwacha mbali mtu ambaye anashika nafasi ya pili Leicester City.
kwa Liverpool. Haya bwana. Shukrani sana Ahmed kwa dondoo hizo za michezo. Na ndivyo ambavyo tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya.
Asante sana.
Kama ilivyo ada, tunajikumbusha yale tuliyokuwa nayo. Baadhi ya wananchi wa kata ya Mpera Tabora waanza kurejea katika makazi yao baada ya maji ya mafuriko kuanza kupungua.
Ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, lakini mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji.
Wizara ya Maji yatoa siku 60 kwa mamlaka ya maji Mwanza iwafikie wananchi wa wilayani Misungwi. Na mamilioni ya wafanyakazi Ufaransa watishia kugoma na kuandamana wakipinga mageuzi ya mfumo wa pensheni. Asante sana kwa kuwa nasi katika matangazo haya. Tafadhali uwe na mchana mwema.